Niite Waziri Susan waendelee. Bandu ba Tongaren, mulembe. Mulembe swa. Mimi kabla niseme machache ambayo niko nayo, mimi nimekuja hapa kusindikisha daktari ambaye nilijua sana. Mimi najua daktari huyu alikuwa na bidii ili familia yake, watoto wake wakuwe hali mzuri. Vile nimekaa hapa, nimenyenyekea, watu wamelia hapa, nimeangalia watoto wale ambao leo wakirudi nyumbani, baba yao atakuwa hayuko. Sisi tumejaa hapa siku ya leo, lakini tukiondoka hapa tukurudi kwetu, watoto hawa wa daktari huyu watabaki na kaburi peke yake. Wale ambao wanafukuzwa school fees, wakikuja baba yao hayuko, watakuwa wanaangalia kaburi peke yake. Miaka zaidi ya 30 nilikuwa kwa viatu ambavyo watoto wa daktari wako sasa hivi. Baba yangu alikufa, mama yangu akakufa kama niko class 7. Nimehangaika, Mungu amenisaidia. Kwa hivyo kabla niendelee, mniruhusu mimi kwa familia, kwa heshima yangu, kwa daktari ambaye alikuwa anapenda watu, nipatie hawa watoto fees ya shilingi 70,000, wataweka waende walipe, maneno mengine iende. Wakati mwingine tunakuja kwa matanga na tunasahau lengo ambaye imetulete. Mimi nimekuwa kwa siasa, hii ni mwaka yangu ya 6, si miaka yangu ya 15. Mimi siyo tajiri Kenya hii, lakini wakati kunakuwa na shida hapa Tongaren, mimi nakuja kusimama na nyinyi. Mambo ya Nadafa ilikuwa na shida, nikawaletea pesa ya kulipa ile madeni. Mimi nimekuwa hapa, vile nimesikia Waziri Eugene akizungumza. Unajua, azma ya kila jamii huwa inakuwa kwamba wakuwe katika uongozi. Waziri Eugene amezungumza hapa, amezungumza maneno mingi zaidi. Mimi niwakumbushe watu wa Tongaren, mimi Didmus Wekesa Barasa, miaka yangu haijafika 40. Nimekuwa kiongozi miaka 7. Huyu Waziri Eugene amekuwa kiongozi maisha yake yote. Na yeye akisimama hapa akianza kutupiga lecture, nyinyi mnakumbuka hata barabara hii ya Misikhu Brigadier. Barabara hii waziri huyu Eugene alilaunch hii barabara kama mara tatu. Barabara haijaundwa saa hii. Mimi nimwambie Waziri Eugene kwamba atulie, arelax, tutaenda polepole. Maisha hii yetu ni ya kwenda polepole, na kila mtu ako na haki kuishi Kenya hii yetu. Wale watulie, wale watulie, hii tuko na amani hapa. Ni kutitila tu alisema ati watu watakimbia, lakini hawezi kimbia. Yeye anaishi kwangu huko Kimilili. Kwa hivyo hakuna mtu atakimbia hapa, watu wa relax. Tumalize hii mazishi kwa njia ambayo ni ya salama, njia ambayo ni mzuri. Kwa hivyo mimi sitaongea sana kupita hapo, lakini niwaambie Kenya hii, every position that you occupy, every office that you occupy, you must use that position to improve the life of the Kenyan people. Kwa sababu wewe ukikuwa mtu ambaye wewe ni pastor kwa kanisa na ushindwe kufukuza hata mapepo, huko mbele hawezi sema unataka ukuwe bishop. Kama ukiwa pastor, mapepo kufukuza ilikuwa imekushinda. Sasa ukikuwa bishop utaendesha shughuli hiyo namna gani? Mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Nyinyi watu ya Tongaren, muendelee kunipenda vile mnanipenda kila wakati. Munifunge kwa mgongo yenyu na leso, ili mtembee na mimi. Nyinyi mnajua roho yangu vile iko. Manya mulise kumoyo kwasenga na kuli, ewe niyo wera khayete. Sakalika lio ita. Unajua nilitoka hapa kwa sababu hii tendi ambayo nimepiga mgongo ni tendi ya VIP. Wakubwa wanakaa hapo. Wananchi wa kawaida wanakaa huku. Lakini siku hizi mambo imebadilika, wananchi wale wa kawaida ndio wanakuwa VIP. Wale wanakuwa VIP ndio wanapiga kelele kwa tendi ya nyuma ile ambayo tunaketi. Lakini hiyo yote tutaombea Mwenyezi Mungu, Mungu atawabariki na tutasonga mbele. Nachukua nafasi hii kuita waziri wa afya, Mheshimiwa Susan Nakhumicha, ambaye alikuwa mfanyikazi wa kwanza wa huyu daktari katika kliniki ya hapa, azungumzie na nyinyi, alafu tusonge mbele. Mungu awabariki.